Mmeona ni rangi ngapi ambazo zimetokea hapa?
Rangi mbili.
Rangi mbili. Vizuri. Lakini nimetumia nini? Ua. Kwa hiyo ina maana ili ua ukilitumia tu vizuri unaweza ukafaidika nalo. Wanafunzi wangu, sasa kuna kitu nataka niwaambie. Sawa?
Ndio.
Hivi mlishawahi kujiuliza ni kwa nini watu weupe wanatuzidi maarifa? Mlishawahi kufikiria hilo?
Hapana.
Haya ni nini?
Maua.
Ukiliangalia hili unaweza ukalizalau ukaona ni kitu tu cha kawaida, si ndio?
Ndio.
Lakini naomba unishikie hapa. Lakini hili lina maana kubwa sana. Mnakiona hiki?
Ndio.
Hiki unaweza ukapata vitu vingi sana kutokana tu na hiki. Unaweza ukapata rangi, wino, yaani kana vitu vingi sana. Kwa mfano, naomba hii karatasi. Unaona?
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Hebu wapatie na wenzio. Mmeangalia vizuri?
Tumeliona.
Mmeona ni rangi ngapi ambazo zimetokea hapa?
Rangi mbili.
Rangi mbili. Vizuri. Lakini nimetumia nini? Ua. Kwa hiyo ina maana ili ua ukilitumia tu vizuri unaweza ukafaidika nalo. Na ndio maana watu weupe wanatuzidi kwa ajili ya vitu vidogo vidogo kama hivi. Yaani wenyewe wanadili na vitu kama hivi, wanafuatilia vitu kama hivi. Yaani sisi vitu ambavyo tunavipuuza wenyewe kwao ndio vya muhimu, kwa sababu wanajua kwamba hivi vitu ndani yake kuna vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo ina maana na sisi endapo tukiamua kufuatilia vitu kama hivi, hawawezi wakatuacha, tunaweza tukaenda nao sambamba. Sawa?
Ndio.
Sasa inabidi niwatembeze ili muweze kuona aina tofauti tofauti za maua. Tufanye tu utalii wa kwenye maua ili tujue haya maua yakoje, yanaweza akatupatia faida gani, tunaweza tukapata kitu gani katika maua. Tumeelewana?
Ndio.
Basi sawa, tunaenda sehemu nyingine. Bado tuko kwenye kuangalia maua, sawa?
Ndio.
Kuna mtu labda ana swali kabla tujaendelea?
Mwalimu, nina swali. Walimu wangu hapo kiukweli mimi sijawaelewa bado. Mkisema kwamba mdudu tu atue kwenye ua kwenda kwenye ua jingine ndo mbegu hapo zimehamishwa, mimi hapo sijaelewa. Kwa mfano kama sisi binadamu ni mpaka kutane kimwili, hapo ndo inapatikana mimba. Ila mnaponiambia kwamba eti kwamba mdudu tu kwenda kwenye sehemu fulani, hapo bado sijaelewa. Labda unieleweshe vizuri.
Swali zuri sana ulilouliza. Hii mimea au haya maua yapo pia maua ya kiume, sawa? Kwa hiyo muda mwingine upepo unapokuja unapiga kwenye lile ua la kiume, zile mbegu zake zinapelekwa na upepo hadi kwenye ua la kike, ndivyo uchavushaji wake unavyotokea, sawa? Na muda mwingine maua yanaweza kuwa mbalimbali, mizizi inatembea pia inazaliana kwa kutumia mizizi, sawa?
Sijui hapo utakuwa umeelewa.
Hapo mwalimu, sasa hapo ndo nimekuelewa.
Umeelewa? Wote mmeelewa?
Ndio.
Sawa. Sasa nadhani katika kuzunguka kwetu tumejifunza vitu tofauti tofauti, si ndio eh?
Ndio.
Katika vitu tulivyojifunza kwenye maua, si ndio eh?
Ndio.
Hakuna kitu ambacho hamjakielewa. Mnajua wenzetu wako makini sana, kama nilivyowaambia hapo mwanzo, wako makini kujitahidi sana kutafuta vitu vidogo vidogo ili kujua mambo. Sisi tuko nyuma kwa sababu yani vitu vyetu sisi wenyewe tunavipuuza. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo inabidi muwe makini sana kutafuta vitu, yani hivi vitu vidogo vidogo kwenye maisha yetu vinavyotuzunguka ndio vinavyobeba thamani kubwa ya kwetu sisi. Hivi mnajua kwa nini watu weupe wana uweredi sana wa mambo mengi? Mmeshalijua hilo? Ni kwa sababu kile cha kwao wanakithamini tofauti na sisi, kile cha kwetu tunakipuuza. Kwa thamini kwanza kile cha kwako, kibebe, kione kwamba kina umuhimu. Unapojifunza kile cha kwako kinakupa thamani kubwa ya kujifunza vitu vingi vilivyoko katika nchi yako. Sawa?
Ndio.
Jifunzeni sana vitu vingi kulingana na mazingira mliopo. Msipuuze vitu vidogo vidogo. Sawa?
Ndio.
Mimi sina mengi ya kusema. Natumaini katika vitu tulivyojifunza mmegundua jambo. Sawa?
Ndio.
Na sitegemei kwamba mtakaa tu bila kufanya kitu chochote, kwa sababu yani ni muhimu sana. Ndivyowafundisha kama mlikuwa makini na kama mlikuwa pamoja na mimi. Sawa?
Ndio.
Nimewaelekeza vizuri na nimewaeleza vizuri undani wa maua, umuhimu wa maua, nini ambacho kinatakiwa mkifanye kwenye maua, si ndio?
Ndio.
So inatakiwa mzingatie vile vidogo vya kwenu, mvibebe. Yaani usidharau kile kidogo ulichonacho, kwa sababu wenzetu watu weupe wanatuzidi hapo tu. Kile cha kwao kidogo wanakibeba, wanakithamini. Yaani anapoona kitu hajakielewa, anakifanyia utafiti ili agundue kwamba kuna nini katika kile kitu. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo inabidi na sisi kile ambacho tunachokiona kwamba hichi ni cha ajabu, yaani ukichukulia tu poa, hicho hicho ndio natakiwa udili nacho, kwa sababu kina thamani kubwa. Jali cha kwako, kwa sababu unapojali kile unaifanya hata nchi yako pia izidi kufanyaje? Kukua. Kwa sababu unapojua kitu hiki utamweleza na mwenzio ni kitu gani ambacho umejua, kina thamani gani, kina umuhimu gani. Sawa?
Ndio.
Kwa sidhani kama kuna kitu ambacho hamjaelewa. Mimi natumaini mtafanyia kazi vitu vyote ndivyoelekeza katika maua. Tumeelewana?
Ndio.
Haya, sawa. Sina mengi, mnaweza mkaenda nyumbani au madamu una cha kuongezea?
Hapana.
Sawa.
Watakuwa wameelewa.